Asifiwe. Rectifying the Wrongs, kurekebisha makosa. Na chukua nafasi hii kukusalimia mahali popote ulipo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni matumaini yangu ya kwamba Bwana amekulinda, uko salama na amekutunza na amekupa nafasi nyingine ya kuweza kutazama video hii. Jina lake Bwana liinuliwe. Sifa zote, heshima na utukufu zimrudie. Na kusalimia kwa salamu za upendo wa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni natumai ya kwamba umesalimika na uko salama mahali popote ambapo unatazama video hii ukiwa. Mungu aweze kukutenda mambo mema, aweze kukubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Majina yangu naitwa mtumishi wa Bwana Pastor Samuel Kirobi, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja tukaweze kuangalia ujumbe wa Bwana, tukaweze kuangalia neno la Bwana pamoja, tukaweze kusikia Mungu anataka kunena na nini ama anataka kunena na nini na sisi jioni ya siku ama siku njema kama hii ambayo ametupatia. Hapa ni Mai Mahiu, wale ambao wanatazama mkiwa habari, huwa na hudumu mji huu wa Mai Mahiu ambapo Bwana aliniita na naendelea kujitoa na ninaendelea kujikakamua ili nikaweze kutimiza mapenzi yake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rectifying the Wrongs, title ama theme ya neno letu la siku ya leo. Nataka tukaweze kuangalia neno hili, maana watu wengi wamemiss ama wamekosa baraka za Bwana. Maana walipokuta mahali kuna shida na walipokuta ya kwamba kuna makosa ilikuwa imefanyika na wale walikuwa mbele zao, badala ya kutengeneza yale makosa, wengi huwa wanaanza kulaumiana, wengi huwa wanaanza kujibizana na kusema si kazi yao. Na wakati ambapo huwa unajikuta kwamba uko mojawapo ya wale ambao badala ya kurekebisha ni wa kunyoshana kidole na kusema ni fulani ni fulani, kile huwa unakosa ni baraka za Bwana. Wakati mwingine Mungu ataruhusu mambo yatendeke ili aweze kupima mioyo ya watu wake. Wakati mwingine Mungu atafanya jambo lifanyike katika maisha yetu, either positive or negative, ili aweze kuangalia mioyo yetu iko namna gani. Tunaweza beba mzigo wa Yesu Kristo ndani yetu, tunaweza beba maneno ama kazi ambayo Bwana anataka kutuaminia, tunaweza kuibeba katika ministry zetu. Na ndipo nataka tukaangalie neno hili ambalo linasema rectifying the wrongs ama kurekebisha makosa. Ni kwa sababu linaweza likatusaidia sana kupokea baraka zetu zingine ambazo zilikwama maana hatukuwa tunaelewa, na zingine ambazo zilikwama maana hatukujua jinsi ya kuweza kuenenda na mambo mengine ambayo tunakutana nayo katika maisha haya. Jina lake Bwana liinuliwe. Nataka nikaweze kuomba nikikukaribisha katika video hii. Tutakuwa na dakika kama 30 za kunena ujumbe huu. Kwa hivyo nataka tu Mungu akusaidie ukaweze kupata nafasi nzuri na ukaweze tu kutumia muda wako kutazama na kufuata video hii, maana imebeba baraka zako na imebeba funguo zako za maisha yako. Kupitia kuifuata, kuna mambo inaweza ikatendeka katika maisha yako ambayo haingetendeka kama haungalifuata video hii. Baba Mtakatifu aishiye milele, katika jina la mwanao Yesu Kristo, na inama mbele zako mchana mwema na siku njema ya leo ambayo umetupatia pamoja na mtazamaji huyu. Baba, nikaweze kukuinua, nikaweze kukuabudu na kukutukuza. Asante ni kwa sababu wakati huu Bwana ni wewe umefanya tukaweze kuuona, na nafasi ya dhahabu ukatupatia kukuja kunena neno lako na kujua mapenzi yako katika maisha yetu. Niko hapa kunena Baba na watu wako. Roho wako Mtakatifu Bwana, naomba akaweze kuwa pamoja na mimi, akanisaidia kunena mapenzi yako. Ulisema ya kwamba tusiogope tutaenda kusema nini utakapotutuma, maana utatia maneno yako ndani yetu, nasi kazi yetu tu itakuwa ni kuyanena yale ambayo umetia ndani yetu. Niko hapa mtumishi wako, ukanitumie, na mtazamaji wa video hii Bwana ukamfungue moyo wake Na ukamfungue Bwana akaweze kusikia na kujua vile ambavyo unataka kunena na sisi kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba nikikushukuru Bwana na hata kukuamini. Tukaweze kusema kwa pamoja, amen, amen, and amen. Bwana Yesu asifiwe. Rectifying the wrongs. If you are eager to do good, kama wewe moyo wako ni wa kutenda mambo mema, mnisikize tu vizuri, maana ninajua kuna mtu ambaye atabarikiwa today. Kama moyo wako ni wa kutenda mazuri, if you are eager to do good, if you are eager to do what is right, God cannot punish you. God cannot neglect you if you are eager to do what is right. That is scripture. Na ninataka kuanza na kusema hivi ya kwamba hata kama kuna makosa ilitendeka pale mwanzo, probably by our ancestors, probably by our forefathers that were there before us, hata kama kuna makosa walifanya ikaudhi Mungu na ikakasirisha Bwana, wewe na mimi kama tuko na moyo wa kutenda mazuri, Mungu hawezi kutuadhibu kwa ajili yao. Hallelujah. If you are eager to do what is right, God cannot punish you. God cannot let you perish. God cannot leave you. God cannot leave you to be attacked by the devil, to be attacked by the enemy, because you have a heart of doing good. You have a heart of rectifying the wrongs that were being done by the past, by the past people that were before us. You have a heart, una moyo wa kuweza kurekebisha yale ambayo yalitendeka. Na ninataka tukaweze kuangalia neno la Bwana. Wacha tu nianze na katika neno ambalo linasema ya kwamba anayejua kutenda mazuri na hatendi huwa anatenda dhambi. Nataka tukaangalie neno hilo, tukaweze kusikia katika kitabu cha Yakobo, in the book of James. Ni uniruhusu tu nisome mlango wa 4 na mstari wake wa 17. James chapter 4 and verse 17. Sikiza vile neno la Bwana linasema. Ni kwa sababu wewe ni mtu ambaye Mungu anakupenda sana. God loves you so much and God have a great purpose in your life. Kama tu utaweza kujua mapenzi yake na kama tu utaweza kujua njia za kwake, mapenzi ya Bwana katika maisha yako ni mazuri, na Ngai akwendagira wega, na Ngai endaga kuona ukihotana maũndũ-inĩ maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Yakobo mlango wake wa 4 mstari wa 17, Biblia inasema hivi, ndio mstari wa mwisho katika mlango huo wa 4. Biblia inasema ya kwamba so whoever knows the right thing to do and fails to do it, for him it is a sin. Whoever knows the right thing that is supposed to be done, yeyote ambaye anajua jambo nzuri ambalo linafaa kufanywa lakini hafanyi, Biblia inasema ya kwamba he fails, for him it is a sin, kwake ni dhambi. Angalia, huyu mtu amefanya dhambi, Biblia inamtambua kama mtenda dhambi kwa sababu amekosa kutenda jambo nzuri ambalo anajua ni nzuri kufanya. Na leo tunapoangalia kuhusu rectifying the wrongs, angalia ni mahali, ni sehemu ngapi ama ni wapi na wapi ulikuta ya kwamba kumefanywa makosa na ukaona ya kwamba hakukufaa kufanywa hivi, haikufaa kwenda namna hii, lakini wewe badala ya kufanya, badala ya kutenda vile ambavyo inafaa, ukaanza kunyoshana vidole ukisema PASTOR KIROBI hangefanya hivi, fulani hangefanya hivi, ukakosa kujua ya kwamba Mungu anasema na anahimiza ya kwamba whoever knows who are to do what is right and does not do, and fails to do it, he sins. Yeye huwa anatenda dhambi. Maana si mambo yote ambayo Mungu atapatiana kwa mtu mmoja. Mungu atapatia mmoja hekima ya jambo hili, mwingine atampatia hekima ya jambo lile lingine. Inawezekana wewe vile unajua, mimi sijui. Inawezekana wewe vile unaweza fanya, mimi siwezi fanya. Kwa hivyo mahali pengine ukikuta kuna makosa ambayo yalifanyika, probably mwenye alifanya hakufanya hivyo kimakusudi, hakufanya hivyo akijua kufanya vizuri, labda ni pahali uwezo wake ulimweza kumwelekeza kufanya. Sasa wewe na wewe umekuja, uko na uwezo wa kufanya vizuri, uko na uwezo wa kurekebisha vile ambavyo ilitendeka, ukatenda vizuri. Biblia inasema ya kwamba ni vizuri kutenda vizuri mahali ambapo unajua, rectifying the wrongs, kurekebisha makosa. Wakati ambapo unarekebisha makosa, huwa unavuta baraka za Bwana, maana Mungu anaona moyo mzuri ndani yako. Mungu anaona moyo ambao una mzigo, moyo ambao si wa kulaumiana. Dunia hii wakati ambapo tunaishi tumejaa na watu ambao ni wa kunyoshana vidole, wanasema idagie koguo, idagie mwiro guo. Sisi kama tuko hapo tunasikia ya kwamba inatendeka vile ambavyo haifai. Kazi yetu kama Wakristiano na kazi yetu kama watu ambao wanamjua Mungu si kuongea. PASTOR KIROBI akikosea, kazi yako wewe ambaye unajua makosa hayo yamefanyika si kumuongea yeye, ni kurekebisha, rectifying the wrongs. Na nikupatie tu mfano mmoja, nikuambie ya kwamba kile kilifanya Mungu aweze kuona moyo wake ndani ya mtu ambaye anaitwa Daudi ni kwa sababu Daudi alikuwa na moyo mzuri. And in our generation, God is searching such souls. Mungu anatafuta watu kama hao, na ndiposa unakuta mpaka Samueli anapoenda kwa Jesse anajaribu kumwagia akina Abinadabu mafuta, akina Shama mafuta, mafuta yanakataa. Mungu anawaambia, I have not chosen them. They are handsome, they are tall, they have strength, but inside their hearts I haven't found my heart in them. Hata kama wanaweza kuwa wazuri, hata kama wanaweza kuwa na umbo nzuri, lakini ndani yao Mungu anaambia Samueli, sijaona moyo wangu ndani yao, lakini kuna mmoja ambaye hayuko hapo, na huyo ndiye Mungu alikuwa ameona moyo wake ndani yake. Angalia ni kitu gani kinafanya Mungu aone moyo wake ndani ya Daudi. Wakati mmoja Daudi akiwa analisha ng'ombe za babake, na uandaraini hapa ya kwamba ng'ombe zilikuwa ni za babake, sio za kwake. Ng'ombe na kondoo na mifugo yao, tusiseme ni ng'ombe peke yake. Mungu, Biblia inasema ya kwamba akaripoona simba akinyemelea wale kondoo, Biblia inasema ya kwamba akaweza kupigana na simba, akaweka moyo wake hatarini, akaweka moyo wake hatarini, si kwa sababu ya mifugo ya kwake, lakini kwa sababu ya mifugo ya babake. Tuseme hata kama si ya babake, ni yao, kwa sababu hata kama ingekuwa ya kugawa, kila mmoja katika familia yao angepata sehemu, lakini Daudi anaweka moyo wake kwa hatari kupigana na simba kwa ajili ya mifugo hao ambao sio wa kwake. Wakati mwingine duba ikakuja, Daudi akahatarisha maisha yake kwa sababu ya mifugo ya babake. Na kwa hivyo kupitia mambo hayo Mungu akaona moyo, Mungu akaona mtu ambaye kama anaweza hatarisha maisha yake kwa sababu ya kondoo ama kwa sababu ya mifugo ambayo siyo ya kwake, basi anaweza pia kuwa mtu ambaye anafaa kuongoza watoto wangu wa Israeli. Maana kama alihatarisha maisha yake kwa ajili ya kondoo na kwa ajili ya watu wa Israeli, itakuwa namna gani kwa kwake? Kwa hivyo Mungu akamtuma Samueli aweze kuenda kummwagilia mafuta. Rectifying the wrongs ndilo neno ambalo tunaongea mchana wa siku ya leo, na ninaamini ya kwamba litazidi kufanyika baraka sana katika maisha yetu. Biblia ikatuambia katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 na mstari wa 17, mstari wa mwisho katika mlango huo, ya kwamba yeyote anayejua kutenda vizuri lakini hatendi ama hafanyi huwa anakosea. He sins, huwa anatenda dhambi. Hata si kukosea, Biblia imesema ya kwamba huwa anafanya dhambi. Unajua watu huwa wanasema dhambi ni zile ambazo wanajua, dhambi ni zile ambazo umefanya kwa mikono ama ukafanya ukasema hii ndio dhambi ambayo inajulikana sana duniani. Lakini angalia, Biblia inasema ya kwamba hata kutofanya kile ambacho Mungu amekusaidia kuweza kukifanya, bado unatenda dhambi, bado unafanya dhambi, kwa sababu there was a That God give you that ability that you may help in some areas in your life, ya kwamba unaweza saidia na neema ama na uwezo ambao Bwana amekupatia katika maisha yako. Uwezo wako na neema hiyo inaweza kuokoa mtu ambaye ako kwa shida, lakini unapokuta ya kwamba mtu ako kwa shida unasema this is not my area, this is not my duty. Watu wao wako wapi? Watu wao wamemterekeza, andũ ao nĩmamũtiganĩirie, andũ ao nĩmamũrekereirie, na we niwe Ngai ahete ũigĩrĩrĩki ũcio, na we niwe Ngai ahete hinya ũcio, na ũkarega kũũhũthĩra nĩgetha ũhonokie andũ a Ngai kana nĩgetha ũhote gwĩka ũrĩa Ngai endete. Na nĩkĩo Ngai aratua ũndũ ũcio mehia, nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũngĩteithĩka kũhĩtũkĩra gwĩka ũguo, no nĩ warega gwĩka. Nataka tukaangalie kile ambacho kinafanya watu wengi waweze kuangamia na waweze kuenda kabla ya siku zao, ni kwa sababu ya mambo ambayo tunaongelelea siku ya leo, kujua kutenda vizuri na hufanyi. Na jambo lingine ni ya kwamba makosa yaliyofanywa pale mwanzo na makosa ambayo ulikuta yametendeka, probably hata tunaweza sema ya kwamba ulikuta katika jamii yenu kuna makosa ambayo hata unasikianga watu wanasema ya kwamba family ino ĩ kaũndũ, family ino he handũ mataithĩranagia. Rĩu handũ ha gũthondeka maũndũ macio, we nawe wambagĩrĩria kwĩhaĩra na njĩra yaku. Biblia imesema ya kwamba tukaona ya kwamba mtu yeyote ambaye ana moyo wa kutenda vizuri, Ngai ndangĩmũherithia, Ngai ndangĩmũtiganĩria, na Ngai ndangĩreka one ũru. Nataka tuangalie katika kitabu cha Yeremia kwa kifupi, in the book of Prophet Jeremiah chapter number 16. Tuangalie mistari kadhaa na ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa, na ninashukuru sana. Mungu akubariki kwa kutazama video hii, kuchagua kutazama video kama hii, mtandao ukiwa na video zenye najua ziko nyingi za kila aina na zingine zinatengenezwa na uwezo wa kuvutia macho. Hii haina uwezo wa kuvutia macho, lakini ina neno la Bwana ambalo lina uhai ndani yake, lakini ina neno la Bwana ambalo lina ukombozi ndani yake. Kwa hivyo kuchagua kutazama video hii sichukulii kama ni jambo la kawaida, ninachukulia kana kwamba ni neema kubwa Bwana amekupatia ili ukaweze kumsikiza na ukaweze kusikia vile ambavyo anataka kunena na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Majina yangu naitwa mtumishi wa Bwana Pastor Samuel Kirobi, niko hapa Mai Mahiu na ninampenda Bwana kama mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini ya kwamba pia wewe mahali popote ulipo Mungu anazidi kukubariki. Mimi maombi yangu ni kwamba Bwana aweze kukutana na wewe, Mungu aweze tu kukuonyesha na kukuelekeza katika njia za kwake katika jina la Yesu Kristo. In the book of Jeremiah chapter number 16, God is talking to Jeremiah here and God is speaking to him, na anamwambia mambo kadhaa, na mojawapo ya mambo ambayo anamwambia, nataka tuone mstari wake wa 11 na mstari wa 12. Jeremiah chapter number 16 verses number 12 and verses number 17. Biblia ina 12 and 13 kumradhi. Biblia inasema ya kwamba the Bible says, that is verses number 11 and number 12. The Bible says, then you shall say to them, because your fathers have forsaken me, declares the Lord, and have gone, because your fathers have forsaken me, declares the Lord, and have gone after other gods, and have served and worshipped them, and have forsaken me, and have not kept my law. And because you have done worse than your fathers, for behold, every one of you follows his stubborn evil will, refusing to listen to me. Sikiza mstari wa 13 ni kuongeze. Therefore I will hurl you out of this land into a land that neither you nor your fathers have known, and there you shall serve other gods day and night, for I shall show you no favor. That's the Lord speaking to Prophet Jeremiah, na anaongea na wao kumwambia ya kwamba hawa watu watakapokuuliza kwa nini nimewaachilia namna hiyo, kwa nini nimekubali wateseke namna hiyo. That's the Lord talking with Jeremiah. Anasema ya kwamba ukisoma mstari huo wa 10 ukimalizia, they will ask what crime they are guilty of and what sin they have committed against the Lord their God. Hallelujah. Sasa mstari wa 11 ndio unasema, then tell them, That the Lord has said, your ancestors turned away from me and worshipped and served other gods. They abandoned me and did not obey my teachings, but you have done worse. Huo ni mstari wa 12 ukisema ya kwamba mababa zenu, your forefathers, your ancestors, that's what the Bible says, your ancestors abandoned me, baba zenu waliniacha. Hao waliokuwa mbele zenu waliweza kuniterekeza. Because your fathers have forsaken me, declares the Lord, because your ancestors have turned to worship other gods, that's why the Lord is punishing you. That's why the Lord is striking you with those sicknesses that you are experiencing, ama na maafa hayo ambayo mnakutana nayo katika jamii zenu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna dhambi ambazo Bwana anadetect. Anasema ya kwamba, na hapa ndipo nataka tukaweze kuangalia kwa makini, anapomwambia Jeremiah, andũ aya mangĩgakũria nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai amatiganĩrie ũguo, andũ aya mangĩgakũria nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai akorwo atekũmacokeria mahoya mao, ũkamera atĩa? Utawaambia namna gani? Mere nĩ tondũ wa rĩrĩ, maithe mao ma tene rĩ, nĩ mandiganĩirie magĩthiĩ kũhoya ngai ingĩ. Mababa zao waliokuwa mbele zao waliniacha wakaenda kuabudu miungu ingine, lakini nyinyi, that's verse 12 ambao nataka kuemphasize sana, lakini nyinyi mlipokuja, badala ya kutengeneza, badala ya kuangalia makosa ya baba zenu, badala ya kuangalia mahali ambapo baba zenu walikosania na Mungu, you deteriorated, you did even worse. That's what the Bible says in verses 12. The Bible is very clear. And because you have done worse than your fathers, for behold, every one of you follows a stubborn evil will, refusing to listen to me. That's why God is punishing you. That's why God is not listening to you when you call to him, because you followed the ways that your father showed you and they were wicked. Na leo tunaangalia kuhusu kurekebisha makosa, tunaangalia kuhusu kurekebisha yale mambo yalitendwa kinyume na mapenzi ya Bwana, yale mambo yalifanywa na wale waliokuwa mbele zetu. Haijalishi ni katika jamii, haijalishi ni katika mji kama huu wa Mai Mahiu, haijalishi ni katika docket ya wachungaji ambapo niko ndani yake, haijalishi ni wale ambao wanafanya biashara pamoja na sisi, lakini wale waliokuwa mbele zetu ni makosa gani walifanya ambayo yanaweza fanya Mungu atuadhibu, ambayo yanaweza fanya Mungu atuache, ambayo yanaweza fanya Mungu akose kutuitika tunapomuitika. Mungu anaambia Jeremiah, maana hawa watu nitafanya washikwe mateka na wapelekwe katika nchi ambayo ni ngeni, ambayo hawaijui, na watatumikia miungu ingine huko na watakuwa chini ya watu wengine. Na mlango wa 13 ukamalizia na kusema ya kwamba na wakati huo sitawaonyesha kibali changu hakitakuwa juu yao. I will not show them my favor. I will show you no favor. That's what verses 13 in the book of Jeremiah concludes in saying, that God will show no favor to such people because they neglected him. Because instead of rectifying the wrongs that were done by the previous people, by the people that were before them, they didn't do what God wanted them to do. They continued to follow the steps of their forefathers of worshiping foreign gods, of worshiping other gods. I want to speak to you this great afternoon. You have a chance of rectifying the wrongs that were done before you by the previous people. You have a chance of rectifying that. Uko na nafasi ya kurekebisha, na nafasi hiyo itafanyika msaada kwako. Wewe ndiye utanufaika na kurekebisha yale makosa. Wewe unaporekebisha makosa yote ambayo yalifanyika. Unajua watu wengine huwa wanasema mambo ambayo tunapitia, mambo ambayo tunaona, tunayapitia kwa sababu ya fulani, tunayapitia kwa sababu ya ya baba zetu ama shushu zetu. Lakini Biblia inasema ya kwamba hawa wana wa Israeli ambao Mungu alikuwa anatuma Yeremia kwao, kama wangeweza kurekebisha yale makosa ambayo baba zao ama babu zao ama waliokuwa mbele zao walikuwa wametenda, Mungu angepunguza ghadhabu yake. Lakini sasa walikuja wakakuta madhambi, wakakuta mambo mabaya ambayo inatendeka katika Israeli ya kuabudu miungu ya Baali, na badala ya kutengeneza wakaendelea na kuiabudu. Katika maisha yako, katika maisha yangu, Pastor Kirobi, niko na nafasi ya kurectify, niko na nafasi ya kutengeneza chochote ambacho kilitendwa kibaya mbele zangu, chochote ambacho kilipandwa kibaya mbele zangu, niko na nafasi ya kuking'oa na kupanda kingine ambacho ni kizuri. Angalia wakati ambapo Mungu anamuita mtu ambaye alikuwa anaitwa Gideoni, wakati ambapo anamtokea, Biblia inasema ya kwamba akamuongeresha, akamwambia, kijana mdogo Gideoni, ninataka kukutumia, ninataka wewe ndiye utapigania wana wa Israeli, wewe ndiye utawaongoza katika vita na Wamidiani, wewe ndiye utakuwa kiongozi wao kwa Wamoabi, lakini kuna jambo ambalo lazima ufanye ili niweze kukutumia, ili niweze kutia nguvu zangu juu yako. Akamwambia Gideoni, hata kama ninakupenda na nimeamua kuenda kupelekana na wewe, lazima kwanza urudi nyumbani, kwa sababu katika boma lenu kuna madhabahu ambayo baba yako alipanda, ambayo ni kinyume na madhabahu yangu. Kwa hivyo Mungu akamwamrisha Gideoni, akamwambia, enenda ubomoe madhabahu yote ya babako, na utakapomaliza kubomoa hayo madhabahu, maana ni ya miungu ya Baali, pahali ambapo utaibomolea utaweza kunijengea madhabahu yangu. That is in the book of Judges chapter number 6. I think Judges chapter number 6, that is where you can find the story of Gideon from verses number 1. Utakuta Mungu akinena na yeye na kumwambia, rudi nyumbani kwanza utengeneze mambo ya babako, uondoe dhambi za babako, urectify. You must rectify the wrongs that your father have done so that I can use you, so that my power can come upon your life. I want to speak to you today. If you want the power of God to come upon you, you must rectify the wrongs that were done before you, even if you are not the one who did them, even if you don't know how they happen to be done, you have the right to rectify them. Una nafasi na una uwezo na una kibali cha kuweza kurekebisha ili hizo dhambi zisikuje zikaweza kukudhuru. Kile ambacho kitakusaidia ama kile sababu kubwa ya kurekebisha makosa ambayo yametendeka pale mbele na watu ambao walikuwa mbele zetu ni kwamba utakaporekebisha yale makosa, sasa na wewe hautaweza kuingia kwa yale makosa tena, because you are the one who was used to rectify. Hauwezi ukarekebisha jambo baya halafu ukalirudia, na hapo ndipo unapata nguvu za Bwana zinaingilia ndani yako, maana unakuta ya kwamba hapa walikuwa wanafanya hivi, hapa walikuwa wanaenda na njia hii, na kulingana na vile ambavyo ninasikia nikiwa na nikiongozwa na Bwana, hivi sivyo ambavyo inafaa kuwa inaenda. Kwa hivyo unarekebisha. So in your generation, that sin will not be repeated in your sight. Dhambi hizo hazitarudiwa. Kwa hivyo wakati ambapo Mungu anamwambia Gideoni, enenda ukabomoe madhabahu ya babako, Mungu alijua akibomoa madhabahu ya babake, hakuna wakati katika maisha yake atajenga madhabahu ya miungu ya Ashera, hakuna wakati atajenga madhabahu ya miungu ya Baali, ya Ashtori na miungu zingine za zamani. Atakuwa mtu ambaye anapelekana na mapenzi ya Bwana na atakuwa mtu ambaye anaongozwa na Bwana. Mchana wa siku ya leo, alasiri ya siku ya leo, we have the light to rectify. Tuko na wakati ama tuko na nafasi ya kuweza kutengeneza mambo yote mabaya ambayo yalitendeka mbele zetu, na ili tukaweze kutengenezea hata wale wako nyuma yetu, tukawatengenezee njia nzuri, tukawatengenezee msingi mzuri ambao wakikuja watajenga juu yake. Kuna watu ambao walikuta msingi mbaya katika maisha yao, katika familia zao, katika kazi zao, wakakuta msingi ni mbaya, lakini una haki ya kutengeneza msingi mzuri kupitia kurekebisha makosa, kupitia kurekebisha yale mambo ambayo ulipata yakienezwa, ambayo ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Biblia inasema ya kwamba mlango huo tumesoma wa 16 ya kwamba kwa sababu watu hawa, because you have done worse than your fathers, for behold every one of you follows his stubborn evil ways. Ya kwamba kati yao Mungu alikuwa amewatazama na akaona ya kwamba wote, kila mmoja alikuwa anafuata nia zake baya, alikuwa anafuata mawazo yake mabaya, na kwa hivyo Mungu akawa anaghadhabika, na kwa hivyo Mungu akawa anakasirika, akaambia Yeremia, hawa watu watakapokuuliza kwa nini ninawaadhibu, kwa nini nimewaacha, kwa nini siwapendi, kwa nini ninawaachilia ya kwamba wanaangukiwa na wanashindwa. Biblia inasema Mungu alikuwa ameambia Yeremia, hawa watu watashikwa mateka, watapelekwa katika nchi ambayo ni nchi ya ugeni, na watafanyika watumwa huko, wataabudu miungu ya Baali huko. Huko sitawasikilia huruma, huko sitawaonea huruma. Ni kwa sababu walikuwa na wakati wa kunirudia, walikuwa na wakati wa kuachana na njia zao baya, walikuwa na wakati wa kurekebisha makosa yao, lakini walitumia ule muda kuabudu miungu ama kuiga mfano wa baba zao ambao ulikuwa ni mfano mwema. Katika maisha haya ambayo tunaishi, mtazamaji, kuna mifano ambayo unafaa kuiga na kuna mifano ambayo unafaa kutupilia habari, na si kutupilia habari tu, ni kuitengeneza ili wale ambao watakuwa nyuma yako wasikuje wakaifuata. For example, kama katika boma lenu kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa linatendeka na lilikuwa linaudhi Mungu, una nafasi ya kulitengeneza, una nafasi ya kubomoa madhabahu. Kama kwenu madhabahu yaliyokuwa yanatawala ni madhabahu ambayo sio ya Mungu, haufai kuishi ukilalamika, haufai kuishi kusema ya kwamba mamangu hakuenda kanisa, mamangu hakuwa ameokoka, babangu hakuwa ameokoka, ama hajaokoka kama wako hai. Unajua kuna mtu anasemanga kama babangu hajaokoka, kama mamangu hajaokoka, mimi nami ni nani nikaweze kuokoka? Lakini leo nanena neno ambalo linasema rectifying the wrongs, kurekebisha makosa. Wewe una wajibu, wewe una jukumu, wewe unayetazama video hii, wewe ndiye Mungu ananenea. Wacha kukaa mtu wa kulalamika ukisema yeye, angalia vile wamefanya, angalia vile walifanya, angalia vile ni wabaya. Tusione watu wabaya, tuone ya kwamba tuna jukumu la kurekebisha pahali ambapo uwezo wetu unafika. Na tukaona Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 17, yeyote anayejua kutenda mazuri na hatendi huwa afanya dhambi. Wakati mwingine utasema wangefanya hivi magekilio magigere ile no mageho ilio. Sasa wewe unasema hivyo, una uwezo huo, na tukaona ya kwamba wao ambao walifanya hivyo inawezekana hawana hiyo hekima. Wewe ambavyo unaona wangefanya, hawajui, hata hawaelewi vile wangefanya, wewe unaelewa. Na kwa hivyo kama unaelewa, ni vizuri ukaweze kurekebisha na ukaweze kutengeneza, ili watu wa Mungu wakaweze kuendelea kupokea baraka za Bwana, maana kuna baraka nyingi za Bwana ambazo zimekwama kwa sababu ya makosa ambayo hayajarekebishwa, kwa sababu ya mienendo ambayo haipendezi mbele za Bwana. Ni jukumu lako, ni jukumu langu Pastor Kirobi, ya kwamba niangalie yale mambo ambayo yalikuwa mbele zangu, ambayo yalikuwa na familia yangu, ambayo yalikuwa na wachungaji wenzangu pale mbeleni, nikaweze kurekebisha pahali ambapo nitaweza, pahali ambapo nina neema yake, mahali ambapo ninaona ya kwamba wazazi wangu mahali hapa hawakuenda vizuri, tunafaa kuenda hivi, ili nikaweze kufungulia baraka za Bwana. Na tukaona ya kwamba kupitia kurekebisha Na kupitia kutengeneza mahali ambapo palikuwa pabaya, huwa tunatengeneza msingi hata wa wale ambao wako nyuma zetu, lakini tusiporekebisha tunajiweka hatari hata sisi wenyewe kuanguka katika ule mtego wa kutenda vile ambavyo walikuwa wanafanya. Biblia imesema ya kwamba Yeremia 16 mstari huo tumesoma wa 12 na 13, tumeanza wa 11, 12 na 13. Biblia ikasema ya kwamba hawa wana wa Israeli Mungu akanena na Yeremia, maana Mungu alikuwa amekusudia kuwaacha. Mungu alikuwa amekusudia washikwe mateka, watolewe katika nchi ya ahadi ya Kanani, wapelekwe Babilonia wakaweze kuishi mateka huko. Na ndiposa Yeremia Mungu anamwambia, wakati watakuuliza kwa nini nilifanya hivyo, wakati watakuuliza kwa nini niliwaachilia wakashikwa mateka, waambie ya kwamba baba zao waliokuwa mbele zao walifanya dhambi, wakaweza kuabudu miungu ingine, wakaweza kuabudu miungu ya Baali. Sasa na wao walipokuja, badala ya kutengeneza, badala ya kuona baba zetu hawakufaa kuenenda na njia hii, wakaweze kurekebisha na kuenenda na njia ambayo inapendeza mbele za Bwana, wao waliendelea na njia hizo hizo, waliendelea na wakafanya even worse. Biblia inasema they did even worse, they sinned even worse. Na kwa hivyo kuona ya kwamba walitenda dhambi, wakaenda to an extent ya kwamba ilikuwa ni zaidi ya mababu zao na baba zao, Mungu akajua ya kwamba hakuna dawa nyingine. Kuna wakati huwa tunavuta Mungu mpaka kwa hasira. Kuna wakati huwa matendo yetu yanavuta Mungu, hata kama alikuwa anatupenda jinsi gani na alikuwa hataki kutukasirikia, lakini tunapokataa kumsikia, tunapokataa kurekebisha, huwa tunavuta hasira zake. Huwa tunavuta hasira zake. Nataka kunena na wewe kuhusu rectifying the wrongs. Hallelujah. Rectifying the wrongs. When you have that grace of rectifying the wrongs, then you have a good spirit of God in you. And we saw that that is the spirit that God is looking. That is the spirit that God is searching. A spirit of rectifying. Sio roho ya kuhukumu, sio roho ya kunyoshana vidole, na sio roho ya kufanya hivi ati kwa sababu fulani alifanya na unajua ni vibaya. Sasa hiyo roho ndio imefanya Mungu akazidi na kukasirika, ndio imefanya Mungu akazidi na kuacha watu. Hata wakati mwingine tunaona kana kwamba hatusikii ama hasikii maombi yetu, lakini si ya kwamba hasikii maombi yetu, anatusikia vizuri sana, anatuona vizuri sana, anatutazama vizuri sana, lakini huwa anauliza, kwa nini mnatenda mambo haya na mlikuwa na uwezo wa kurekebisha? Mnajua ya kwamba ni dhambi waliokuwa mbele zetu wakifanya, walikuwa wanafanya na dhambi, na sisi tulipozaliwa tukakuwa na tukakuwa wakubwa, tukajua ya kwamba mambo haya ambayo yalikuwa yanafanywa na waliokuwa mbele zetu ni dhambi na si mazuri. Kwa nini tuendelee kuyafanya? Kwa nini tuendelee kuyaiga? Huo mfano tukiuiga, tuko katika hatari ya kuurithisha kwa watoto wetu ambao wako nyuma zetu, ama watoto ambao wako nyuma zetu wataangalia baba zetu walikuwa wanafanya nini, wazazi wetu walikuwa wanafanya nini. Sasa kama hatukutengeneza ile shida ilitokea katika Israeli mpaka wakashikwa mateka wakapelekwa Babiloni, ni kwamba Mungu aliona hawa watu hawatengenezi makosa yao, hawatubu dhambi zao, wana inherit, wanagawia uzao ambao unakuja. Yani kizazi kinakuja, badala ya watengeneze mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na baba zao, watoto wao wanarithi maovu yale badala ya kutengeneza. Biblia imesema ya kwamba mstari wa 12, and because you have done worse than your fathers, because you have done worse. When you inherit a sin, when you inherit a bad thing, uko katika hatari ya kutenda vibaya kuliko mwenye alianzisha hiyo dhambi, kwa sababu wewe ni kurithi, umerithi, na kwa hivyo utaweka nguvu zako zote hapo. Kwa hivyo Mungu anasema ama anasema na Yeremia, anamwambia watu hawa wa Israeli watakapokuuliza Kwa nini niliwaacha wakashikwa mateka wakapelekwa katika nchi ngeni? Waambie ya kwamba ni kwa sababu waliniacha, ni kwa sababu waliiga mifano ya baba zao. Badala ya kurekebisha makosa ya wazazi wao, badala ya kurekebisha wakose kuabudu miungu ya Baali, wao walikuja wakaendelea kuiabudu, wao walikuja wakaendelea kuitumikia, na walikuwa na nafasi nzuri ya kusema ya kwamba baba zetu waliabudu miungu ya Baali, haikuwasaidia kitu. Sisi hatutaabudu hiyo miungu ya Baali, maana hatuoni faida yake. Tutaabudu Mungu aliye hai, Mungu aliyetoa hao hao baba zetu katika nchi ya ahadi, na tutaenenda na yeye, tutaendelea kumtumikia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Alasiri na mchana wa siku ya leo ukajue jambo moja ambalo nataka kunena na wewe. Watu wengi ambao huwa wanasema ya kwamba kuna laana iliachwa, maisha yangu haiendelei kwa sababu kuna maneno yalinenwa. Nikuambie, if you are eager to do what is good, kama moyo wako unajitolea kutenda yaliyo mema, kuna laana zingine hazitakupata. Kuna mambo mengine yaliyonenwa kinyume na wewe ambayo Mungu hataruhusu yafike katika maisha yako, kwa sababu wewe uko na moyo mzuri, you have a good heart. Na nikuambie alasiri ya leo, haijalishi ni nani walinena maneno katika maisha yako, haijalishi ni nani walipeleka majina yako kuzimu, hata kwa warogi ukanenwa na picha zako zikapelekwa. Nimekuja kukupatia siri, if you are eager to do what is good, if you have a heart of rectifying the wrongs, if you are a heart of following what is good and rejecting what is evil, you have a reason that God may use to fight for you. Ama Mungu ako na sababu ya kukupigania, maana anaona moyo wake ndani yako, maana wewe sio mtu ambaye anafuata maovu, ni mtu ambaye anafuata Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu atazidi kukupigania katika jina la Yesu Kristo. Ukiangalia hata pia katika kitabu cha Mithali, in the book of Proverbs, that is Mithali akana Thimo 28 kamuhari ga 13, Proverbs chapter number what? Allow me to read that one verse ambapo nataka nikisoma hapo uniruhusu nimalizie video hii. Najua ya kwamba itafanyika baraka kwa wengi katika jina la Yesu Kristo, na wale wote ambao wataitazama hata baada ya hapa, naamini ya kwamba itakuwa baraka kwao. Ninaimiminia baraka za Bwana na ikaweze kusaidia watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Si mtu mmoja akaseme amina. Katika kitabu cha Mithali mlango wa 28 mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba you will never succeed in life if you try to hide your sins. Confess them and give them up. Then God will show you mercy, or God will show mercy to you. That's Proverbs, the book of Wisdom, chapter number 28, chapter number 28 and verses 13. Whoever hides his sins, yeyote afichaye dhambi zake na yeyote anayekataa kuzikiri hatafanikiwa katika maisha yake. Na hii ndio siri kubwa ambayo imefanya watu wengi wakakosa kufanikiwa, maana huwa hawataki kukiri, hawataki kurekebisha, hawataki kuacha, hawataki kuona ya kwamba hizi njia ni baya, hivi walikuwa wanafanya si vizuri, wacha turekebishe, let us rectify. Watu wengi huwa hawapendi. Now the Bible is very clear. Wacha nikusomee na ESV. Biblia inasema ya kwamba whoever conceals his transgressions will not prosper, but he who confesses and forsakes them will obtain mercy. That's the Bible. Yeyote ambaye anaficha dhambi zake, yeyote ambaye hataki kuona ya kwamba kuna makosa ambayo yalikuwa pale mbele ya kwamba anafaa kuyarekebisha, huyo mtu huwa hafanikiwi. Prosper na naamini ni kufanikiwa, huwa hafanikiwi katika maisha yake. Mundu wothe uhithaga mehia make, mundu wothe uhumbagirira maũru make, mundu ucio ndagacĩraga mũtũrĩre-inĩ wake. Na kwa sababu mimi ningependa ukaweze kujua ukweli, na ukweli wa neno ni hivyo tumeona siku ya leo ya kwamba wewe na mimi tuna majukumu ya kutengeneza maovu, tuna majukumu ya kutengeneza mabaya ama kutengeneza zile mambo zilitendwa mabaya mbele za Bwana. Sisi kama wale ambao tuko katika kizazi hiki, kwa sababu kuna kizazi kingine ambacho kiko nyuma yetu, ni vizuri tukaweze kutengeneza ili watakapokuja wakanyange katika msingi mzuri ambao tutaweza kuwajengea katika jina la Yesu Kristo. Naitwa mtumishi wa Bwana Pastor Samuel Kirobi. Nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini neno hili limefanyika baraka kwako. Sitaki kuliendeleza zaidi ya hapo, nataka nikuombee na niweze kukubarikisha. Wewe ni mtu mzuri. Nimekuambia kufuata video hii ikizingatiwa ya kwamba katika mtandao kuna video za aina nyingi zinatengenezwa na umaarufu wa kuvutia macho na masikio, lakini wewe macho yako na masikio yako yakavutiwa na video ya Injili na video ya neno la Bwana. God have a good purpose for you, and I believe there is a reason that God made you to follow this video up to this time. May God bless you. Mungu akubariki na Mungu akutende mambo mema na Mungu azidi kukuinua katika jina la Yesu Kristo. Niko Mai Mahiu, hapa ni kanisani, na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii. Tulisema nafasi ikipatikana tunaitumia kuinua ufalme wa Bwana. Nafasi ikipatikana tunaitumia kutangaza injili ya Bwana. Na leo hii venye umesikia maneno hayo mazito ambayo Bwana anatunenea, pia mimi yameninenea. Nimeona ya kwamba niko na jukumu la kuweza kutengeneza makosa ambayo yalitendwa na wengine. Nina jukumu la kutengeneza makosa ambayo yalitengenezwa na babu na baba zangu ambao walikuwa pale mwanzo. Nina jukumu la kuyatengeneza. Na tukaona ya kwamba Gideoni, Mungu anapotaka kumtumia anamwambia, kwa babako kuna madhabahu ya miungu ya Baali, na siwezi kukutumia kwa babako kukiwa na madhabahu hayo, lazima uende kwanza uyabomoe, halafu mahali hapo ambapo utaweza kuyabomolea unijengee madhabahu yangu. The same same place your father used to worship the foreign gods, you will build an altar for me. Na Mungu akamwarifu akamwambia, na kwa sababu jambo hilo si rahisi, unaweza kwenda nyakati za usiku ukabomoe madhabahu hayo wakati watu wamelala, wasikuje wakakupiga na mawe. Akapata hekima na akaenda akafanya kazi hiyo usiku, na Biblia inasema ya kwamba baadaye Mungu akamtumia na njia kubwa sana, na Mungu akamuongoza kupigania Israeli wakati ambapo alikuwa anachukua watu 32,000 kuenda nao vitani. Mungu anamwambia hawa watu ni wengi, enenda ukawapunguze. Anawapunguza, bado anabaki na wengine. Mungu anamwambia bado ni wengi, na safari ya pili ndipo Mungu anamwambia sasa hawa wapeleke mtoni, watakao kunywa maji vizuri na mikono, hao watakuwa sawa kwenda vitani. Watakapoinama na kunywa kama ng'ombe, hao watarudi nyumbani. Na Biblia inasema wale ambao walikunywa na mikono vizuri walikuwa ni watu 300 peke yake. Out of 32,000 soldiers of Israel, God chose only 300. Maana alimwambia Gideoni, ukienda na hawa watu wote na nimekusudia kukupatia ushindi, watarudi nyumbani wakiimba ya kwamba ni nguvu zao, ni wingi wao, ni umaarufu wao, ni ushujaa wao. Na kwa sababu hiyo waambie warudi nyumbani, mimi nitaenda tu na watu wachache, ili nikikupigania sifa zote na heshima na utukufu hazitakuwa za mtu, zitakuwa ni za kwangu. Mungu akawapunguza, na huyo ndiye Gideoni ambaye mwanzo pale Mungu anamwambia tengeneza maneno ya kwako. Hata mimi nakwambia tengeneza maneno ya kwako kupitia kurekebisha makosa ambayo yalitendwa na wale walikuwa mbele zako, ambayo yalitendwa na wale ambao walitutangulia. Tuna jukumu hilo la kuweza kurekebisha makosa hayo, na ili tukaweze kuona mkono wa Bwana ukiwa pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Usijalishwe na maneno yaliyonenwa juu yako, usijalishwe ya kwamba majina yako yalitajwa kwa devil worshipper, usijalishwe majina yako ama picha zako zilipelekwa kwa waganga. Ukiwa na moyo wa kutenda mazuri, if you are eager to do what is right, you will not be defeated, because God will not make your enemies to defeat and laugh at you in the mighty name of Jesus. Wacha nikuombee tumalizie video hii hapo, na Mungu aweze kukubariki na aweze kuwatenda mambo mema. Ninakupenda sana katika jina la Yesu. I love you so much and God knows that I love you, and this is a sign through making this video, a sign of showing my love to you in the mighty name of Jesus. Upendo ambao ninakupenda nao Kukuletea video hii ni zaidi ya kukupatia mamilioni, ni zaidi ya kukupatia magari na mashamba. Itakufaidi nini kukupatia magari, mamilioni na mashamba nikakosa kukupatia neno la uzima kama hili ambalo litakusaidia kumkaribia Bwana na kumjua Mungu zaidi na kurekebisha mahali ambapo tulikuwa tumepungukiwa na hekima na pahali ambapo hatukuwa tunaelewa jinsi ya kutenda maneno. Mungu akubariki na ukuwe na siku njema, na Mungu akuonekanie, akuongoze unapoenda kurekebisha makosa yaliyofanyika pale mwanzo, yaliyofanywa na wengine. Jukumu letu ni kurekebisha, jukumu letu si kulaumiana na kunyoshana vidole. Jambo hilo sio la Wakristiano na jambo hilo sio la